Musa Matikitaka ni mpenzi wa Simba, ila wazazi wangu wote ni Yanga. Na huko walipo naomba wasio na pressure. Yasini Matikitaka, baba yangu mzazi, tulia. Yaani ubingwa tuachieni sisi.
Kwa hiyo leo natuhakikishia kwamba si hapa Simba lazima washinde.
Dada, nimekwambia hivi, hapa lazima tuchukue ushindi, pointi tatu lazima tuondoke nazo. Kwa sababu gani? Wanaongea maneno mengi. Simba timu kubwa babu, au sio bana?
Kwa taarifa ambazo nimepata hapo nyuma, kumekuwa na mechi mbalimbali ya Simba na Yanga na kumekuwa na Mheshimiwa Rais, tunavyosema Mheshimiwa Rais marehemu Rais Magufuli, aliweza kuwa kushiriki katika mechi na Yanga akaweza kushinda. Na hivi tena leo tunategemea kuona Mheshimiwa Rais hapa katika hii mechi. Wewe unafikiri kwamba historia itajiendeleza au mtabadilisha?
Kwanza niseme kitu kimoja. Kwanza rais aliondoka, mimi kwanza nilikuwa nampenda sana. Kwa hiyo sijajua mama atakujaje, ila kila mtu na bahati yake. Kwa hiyo mama akaja na riziki yake kwetu au inakuwaje, lakini nachoona mimi leo tunaondoka na ushindi kwa sababu yule alikuwa anamtegemea wao yuko kwetu. Na sisi na wachezaji wote bora. Leo tunawapiga 3-0 dada, amini usiamini.
3-0.
3-0.
Rudia 3.
Nitafute 3-0 tukitoka.
Unawaahidi nini washabiki wa Yanga ambao wanazidi kupiga kelele kwamba watashinda?
Mimi nasema kitu kimoja, pange timu yao, yani wajipange. Wasitegemee haraka haraka kwamba wapate ubingwa. Wajipange taratibu. Wajenge timu yao, wasitegemee kwamba leo leo timu itakuwa. Au sio? Sio wenyewe kuna wachezaji tumewatoa, tumewacheza wachezaji wengine, tumewatoa wachezaji wengine. Kwa hiyo taratibu, lakini akitaka leo leo uchukue ubingwa, kitu hakiwezekani.
Tukiachana na taarifa zetu za mechi za nani kwamba anaweza kushinda, kuna watu ambao wanakuaga kutumia muda wakati kama huu kufanya uhalifu, labda kuwaibia watu, na hii inapunguza ushabiki katika mpira. Unawaambiaje watu kama hao?
Kwanza kunanikumbusha jambo, siku ambayo tumekuja kumwaga mheshimiwa hapa, niliibiwa simu. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja tu, mtu asitoke huko. Hiyo habari hizo mimi nazijua sana, watu wengi watemeke kwamba anatoka huko wanapanga kikosi kuja kuiba simu, kuja kuiba simu za watu, kuja kuiba pochi simu, kuja kuiba hela, vitu mbalimbali. Sawa bana, nimepata tabu hata mimi siwezi kusahau.
Toa salamu kwa ajili yao ili waweze kujiandaa.
Nasema kitu kimoja tu. Kama unakunywa maji kunywa kabisa. Kama hujakunywa huwezi kunywa tena.
Asante. Uko poa?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
I got talks.
Hebu tuambie siku hii ya leo Yanga au Simba wanashinda?
Leo Yanga mama.
Au sio?
Ni yapi?
Lakini nimetoka kuongea na mshabiki mwingine hapa nyuma, nimemuuliza.
Simba Yanga umeongea naye?
Yuko ni shabiki kutoka Simba.
Wa Simba.
Yeah.
Sasa yeye Simba afu mimi Yanga. Sasa unaniuliza, yaani umeongea naye wa Simba afu unauliza mimi wa Yanga. Hivi vinaingiliana?
Ujumbe wake akasema kwamba anaamini katika ligi kuna nguvu za giza.
Mimi yani nguvu za giza mimi siziamini kwanza. Kwa hiyo siwezi elewa yeye. Yeye anavyoamini yeye ni yeye na mimi ni mimi. Kwa hiyo I don't know.
Umeipokeaje taarifa ya kuahirishwa mchezo? Pengine labda ulitaka kugairi kuangalia.
Sikia vibaya, yaani nilikuwa nataka kwenda nyumbani. Vile basi tu ni Yanga imenifanya nikae hapa. Ni Yanga. I love you so much Yanga.
Kabla hujaingia uwanjani, mpe salamu mchezaji ambaye unampenda sana ili aweze kupata nguvu kucheza mpira.
Usiwaze, usiwaze chef. Shout out kwako.
Au sio?
Asante. I got talks.
Dada, habari yako?
Safi vipi?
Safi tu za kwako.
Nzuri.
Unaonaje siku ya leo?
Siku ya leo ni shangwe kama lote.
Vipi, ulikuwa na taarifa ya kwamba mechi siku ya leo itakuwa saa ngapi?
Nilikuwa jua saa 11 lakini natumiwa SMS mechi imegairishwa mpaka saa 1.
Sawa, vipi ni matumaini yako yapi katika mechi siku ya leo?
Tunashinda.
Kwamba Simba inashinda magoli mangapi?
Tunashinda Simba. Magoli 3.
Vipi kuhusu Yanga?
Yanga hawajiwezi.
Wape salamu zao tatu.
Yanga, mtasubiri sana. Watuachie nafasi yetu tu.
Pamoja na kujiandaa kwao leo lazima mwafunge.
Lazima tuwafunge.
Lakini kumekuwa na tetesi au maneno yanaweza kuongelea kwamba nyie mnatumia nguvu za giza au za kichawi. Vipi?
Kila timu inajiganga, kila timu inajiganga. Ataweza kuanga ndio mshindi, lakini sisi tumeshajiandaa fresh yani.
Kwa hiyo unatuambia kwamba hata timu ya Yanga wewe wenyewe wanajiganga, lakini
Uchawi upo, uchawi upo kwenye Yanga.
Mganga wao hajaweza kuwashinda.
Bado, bado.
Kwa hiyo tupe taarifa yako ya mwisho siku ya leo unafunga magoli mangapi?
Leo magoli 3. Tunawashukuru Yanga kwa kututunzia nafasi yetu, kwa maana sasa tunaongoza ligi. Kwa hiyo tutaendelea kuongoza mpaka msimu unaisha.
Asante sana.
Poa.
Poa.
Umependeza sana na jezi yako. Hivi kweli Simba itashinda leo?
Sana, ushindi kama kawaida, hatujawahi kuharibu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unaijua Yanga vizuri?
Yanga ndo nini?
Yanga si timu bora hapa Afrika.
Hapana, hapa tunaongelea Simba, hapana Yanga.
Okay, Yanga anakufa goli ngapi leo?
3-0, ushindi wa kwetu.
3-0.
Inavyosemekana Simba mshindi mpaka mrogeloge.
Ah, wapi maneno uwanjani. Ndani ya dakika 30.
Unamjua paka? Unamjua paka?
Na
Paka. Paka walikuja na shabiki mmoja wa Simba alikuja na paka hapa na mkashinda.
ni matokeo yote, ni matokeo tu katika mechi. Yeah.
Unadhani leo nani atafunga goli?
Sisi wenyewe akianza goli litaanziwa na Chama likifuatiwa na Boko.
Yaani goli mbili.
Ni tatu nimekwambia, hiyo moja inakuachia wewe.
Moja itakuwa surprise. Nitafunga mimi hilo moja. Nikuulize kitu kingine. Ulikuwa unajua game ni saa ngapi leo?
Game ilikuwa ni saa 10, wamebadili. Game ilikuwa saa 11, imebadilishwa imekuwa saa 1.
Kwa upande wako umepokeaje ubadilishaji wa hii mechi?
Ah, yote ni matokeo, nakubali. Yaani kikubwa tu mpira usailishwe siku ya leo.
Yaani manake
Hata akisema saa 2 sisi tupo tutasubiri.
mpaka Yanga afe.
Yaani mpaka tuwe mtu litakufa jitu.
Mashabiki wa Yanga wanasema Simba mmefurahi kwa mechi hii kuahirishwa ili msifungwe.
Ah, wapi ni maneno, lakini mimi napenda maneno yote uwanjani.
Hey, Yanga unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi wanakutazama?
Yaani watakufa, wasubiri kufa.
Wewe shabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga damu.
Mbona hujavaa jezi?
Hela sina tu kununua jezi bro.
Lakini wewe Yanga.
Mimi Yanga damu.
Okay, viongozi wa Yanga, Yanga nzima.
Ah, mimi sitaki.
Huyu blaza saa 1 jioni wamesema mpira eh. Lazima tutamfunga afu atakuwa mke wangu huyo. Amini.
Na usipomfunga?
Hawezi kunifunga hata siku moja.
Uwe serious.
Simba tumewalea wenyewe.
Wewe mume usije ukawa mke, usije nikakuoa.
Simba tumewalea wenyewe. Yaani huyu hapo umesikia, uambie wenzako. Yanga ndo kila kitu. Yaani Simba tumewalea.
Lakini bro, watu wengi wanasema kwamba ukimwona, subiri, ukimwona mtu yoyote ambaye anakuja uwanjani hana jezi, anataka kuwa center, maana yake kama atafungwa akitoka asijulikane.
Ah, brother naenda kununua jezi mdati nimefela nayo brother. Hapo naenda kununua jezi sasa hivi Yanga.
Kanunue na kusubiri.
Ah, naomba huyu anaogopa, unaogopa ndio maana.
Hela iko wapi ya kununua jezi?
Hii hapa.
Hebu onyesha.
Anaogopa.
Naenda kununua sasa hivi brother. Hii hapa.
Kanunue jezi basi wewe mwana Yanga kweli.
Haina shida. Hela mzee.
Kwa moyo wote utaipenda Simba.
Hata wewe chukia mfano hata wewe kweli. Simba Nanga kutoka babu zetu wanashabikia mpaka leo wengine washakufa. Wewe laki tano utaiacha?
Kwa hiyo shabiki wa kununuliwa, huyu sio shabiki damu, ananunuliwa.
Hata wewe. Hata wewe laki tano utaiacha?
Unanunuliwa.
Poa poa bro.
Poa
Ah, umependeza sana na jezi yako. Hivi kweli Simba itashinda leo?
sana, ushindi kama kawaida, hatujawahi kuharibu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Unaijua Yanga vizuri?
Ah, Yanga ndo nini?
Yanga si timu bora hapa Afrika.
Hapana, hapa tunaongelea Simba, hapana Yanga.
Okay, Yanga anakufa goli ngapi leo?
3-0, ushindi wa kwetu. 3-0.
Inavyosemekana Simba mshindi mpaka mrogeloge.
Ah, wapi maneno uwanjani. Ndani ya dakika 30.
Unamjua paka? Unamjua paka?
Na
Paka. Paka walikuja na shabiki mmoja wa Simba alikuja na paka hapa na mkashinda.
ni matokeo yote, ni matokeo tu katika mechi. Yeah.
Unadhani leo nani atafunga goli?
Sisi wenyewe akianza goli litaanziwa na Chama likifuatiwa na Boko.
Yaani goli mbili.
Ni tatu nimekwambia, hiyo moja inakuachia wewe.